Habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana na huu ni wasaa mwingine na kupitisha katika yale ambayo yamepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa magazeti yetu yote mawili, gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la DailyNews. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Lakini magazeti yetu yote leo hii yameamka na habari ya simanzi. Ni baada ya kutokea vifo vya watu wawili muhimu kabisa katika taifa hili la Tanzania, Balozi John Kijazi pamoja na Maalim Seif. Hao ndio wametokea katika ukurasa wa mbele wa magazeti yote leo hii. Lakini endelee kukumbusha kupakua app ya TSN, hiyo itakuwezesha kuyasoma magazeti haya popote pale ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Sasa nianze kukupitisha katika kurasa za mbele na nyuma kwa kutazama mtazamo wa gazeti letu leo hii, namna ambavyo linaonekana katika gazeti HabariLeo. Gazeti letu linaonekana namna hii katika ukurasa wa mbele, lakini ukurasa wa nyuma muonekano wake uko hivi. Lakini katika gazeti la DailyNews ukurasa wa mbele utaliona linaonekana namna hii, na katika ukurasa wa nyuma muonekano wake uko namna hii. Sasa tukianza na gazeti la DailyNews katika ukurasa wa mbele, habari kubwa, nchi yapata pigo jingine, Kijazi afariki dunia. Hiyo ni habari kubwa kabisa. Lakini Maalim Seif, alama ya upinzani iliyoanguka, hiyo ni habari nyingine ambayo utaisoma kwa uzuri katika gazeti la DailyNews. Na habari nyingine, nchi imeingia katika simanzi, taarifa ya kifo cha Maalim Seif, hiyo ni habari nyingine. Magufuli viongozi wengine watuma salamu za rambirambi, hiyo ni habari nyingine ambayo utaisoma kwa uzuri. Lakini pia nikupitisha katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wa mbele, Buriani Maalim Seif, Balozi Kijazi, hiyo ni habari kubwa kabisa. Lakini katika ukurasa wa mbele hapa umewekwa wasifu wa Balozi Kijazi. Ukijipatia nakala ya gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, utaisoma kwa uzuri. JPM watuma salamu za rambirambi kifo cha Maalim Seif, utaisoma katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi atangaza maombolezo siku 7, hiyo nyingine pia utaisoma katika ukurasa wa mbele wa gazeti la DailyNews. Viongozi wa dini wasikitishwa na kifo cha Maalim Seif, hiyo pia ni habari nyingine katika ukurasa wa mbili, ukurasa wa pili ambao utaisoma vizuri kabisa. Tukihamia katika ukurasa wa michezo, kubwa kabisa, Simba kuikabili Biashara, Dodoma Jiji ya yenyewe Coastal Union, hiyo ni habari kubwa kabisa ya kimichezo huku nyuma. Lakini Steve Nyerere Lulu kaleta heshima kwa wasanii, ukurasa wa 21 utaisoma kwa uzuri kabisa. Julio ajieleza sababu Ngorongoro kufungwa, hiyo ni habari nyingine. Lakini Namungo yafurahia kucheza nyumbani, hiyo ni habari pia nyingine ambayo ipo katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wa michezo. Tukihamia katika gazeti la DailyNews katika ukurasa wa michezo, kubwa kabisa, Simba ajiandaa kuikabili Biashara, hiyo ni habari kubwa. Lakini Namungo Agosto kucheza da, hiyo ni habari nyingine pia. Ngorongoro yaendelea kujifua licha ya kupokea kichapo katika mechi ya kwanza, hiyo ni habari nyingine. Sasa kwa hayo na mengine mengi, hakikisha ujipatia nakala ya magazeti haya mawili, ni gazeti la DailyNews lakini pia gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi naitwa Tagato James Tagato, na niwatakie pole wa Tanzania wote kwa misiba hii mizito ambayo imelikumba taifa, msiba wa Balozi John Kijazi pamoja na Maalim Seif. Hii ni Daily News Digital, na mengi ambayo yanaendelea kujiri tutakuwa tukikujuza katika kurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter, katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia katika website zetu ile ya HabariLeo, SpotiLeo pamoja na DailyNews. Na usisahau katika YouTube channel yetu, kama haujasubscribe tafadhali fanya hivyo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tunapokuwekea.